Wamiliki wa magari hayo na wao wenyewe madereva, kwa sababu wako madereva wengine ambao pia ni wamiliki, wahakikishe kwamba wanawapumzisha au wanajipumzisha wao kama madereva, wanajipumzisha, lakini pia waweke madereva wawili kama itaonekana inafaa, weke madereva wawili ili kusaidia kutoa nafasi, kutoa muda wa kutosha wa mtu kupata muda wa kupumzika. Tumebaini chanzo kingine cha ajali ni ulevi. Wako madereva wengine wa magari makubwa ambao hata wakipata nafasi ya kupumzika bado hawapumziki, wanaishia kwenye starehe, kwenye vituo vikubwa, centers kubwa, wanaishia kwenye pombe. Anaamka asubuhi amelewa, akichukua gari, mwisho wa siku na ulevi na uchovu vinachangia wanapata ajali. Kwa hiyo
Viongozi mbalimbali wa idara mbalimbali na makundi mbalimbali, tunapokuwa tunawahitaji kwa namna ya kuleta ushirikiano, kwa namna ya kuhakikisha kwamba mkoa wetu unaendelea kuwa salama, ni vyema watunge mkono na waendelee kuwakumbusha na wengine ambao kwa namna moja tukiwakumbusha wajibu wao, naamini kabisa tutaendelea kuwa salama.
Zoezi liwe endelevu, kwa sababu leo tumepata takriban watu 162. Sasa takriban watu 162 tukifanya tena mwezi mwingine, tukipata madereva mwingine wa malori namna hiyo, tunapata kutoa elimu kwa upana zaidi.
Unakuta kampuni inampangia dereva labda aende Kongo kwa mwezi mara tatu. Huyo dereva akipiga tripu mbili, eza akatwe mshahara au akatwe mileage yake. Anampangia ende Malawi tripu 4 kwa mwezi. Yule dereva anakuwa anaji-overload kila siku. Mwisho wa siku anachoka, ajali zinaenda zinatokea.
Elimu tuliopewa naona ni iko sahihi kweli. Ajali nyingi tunakuwa tumechoka. Hata mimi nilishawahi kuanguka, nilikuwa nimesinzia, nilikesha asubuhi nikasinzia. Kwa hiyo elimu tuliopewa kweli iko sahihi na itabidi.